Msimu huu Yanga imeanza vizuri sana. Licha ya kuwa na benchi la ufundi jipya, lakini kwa jinsi walivyoanza ni kama walikuwepo toka misimu kadhaa nyuma. Timu ilianza kuonyesha alama yake ya kiuchezaji na wengi tulidhani Yanga ingejikita zaidi katika kuhakikisha alama yake hiyo inakuwa bora siku zote na yenye uwezo wa kupambana kimbinu dhidi ya mpinzani yeyote yule. Yanga imepoteza mchezo wake wa kwanza wa ligi dhidi ya Ihefu. Huenda wengi hawakutarajia, huenda Ihefu imekusurprise, lakini nikwambie tu kuwa kulikuwa na kila dalili kwa Yanga kwenda kupoteza mchezo ule.
Kivipi?
Katika mechi dhidi ya El Merreikh pale nchini Rwanda, Yanga iliibuka na ushindi wa goli 2-0. Goli lao la kwanza lilipatikana dakika ya 61 kupitia kwa Kennedy Musonda aliyeingia dakika ya 56 akipishwa na Mudathir Yahya Abbas. Mechi dhidi ya Namungo Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga walishinda goli 1-0, goli lao likifungwa dakika ya 78 na Mudathir Yahya aliyeingia kipindi cha pili dakika ya 68 kuchukua nafasi ya Pacome Zouzoua. Katika mechi dhidi ya El Merreikh pale Chamazi, Yanga iliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa dakika ya 66 na Clement Mzize aliyeingia dakika ya 46 akipishwa na Kennedy Musonda. Mechi tatu mfululizo magoli ya Yanga yanapatikana kipindi cha pili baada ya kufanya mabadiliko. Mwendelezo huu ukaja kukamilika kwa kipigo cha goli 2-1 ligi kuu kutoka kwa Mbogomaji Ihefu ya Mbarali Mbeya. Mechi iliyofuata ni dhidi ya Geita Gold, Yanga ikashinda goli 3-0. Bila shaka utakuwa unajiuliza, je, gari la Yanga ndio limewaka tena? Ni kipi kimebadilika kwa Yanga ile ya mechi 4 za nyuma na hii iliyocheza dhidi ya Geita? Nitakwambia toka hapo awali Yanga ilikuwa inakosea wapi na kwa sasa inatakiwa kufanya nini. Kumbuka hapa ni ufundi tu, na kuahidi endapo kama Yanga itafanya hivi basi hata hawa Al Ahly katika michuano ya klabu bingwa Afrika ndio watakaokuwa underdog kwa Yanga. Hapa namaanisha nini? Baki nami hadi mwisho. Uchambuzi huu umedhaminiwa kwa ukaribu kabisa na Juma Ramadhani Mwanja. Juma Ramadhani ni mwamba mmoja kutoka wilaya mpya, wilaya ya Ilongero pale mkoani Singida. Juma Ramadhani Mwanja ni muuzaji wa vitenge aina zote vyenye ubora wa hali ya juu, bila kusahau fashion mpya kwa jumla na rejareja. Duka lake linapatikana Manyoni mjini. Unaweza kumwagiza mzigo popote pale nchini Tanzania na ukakufikia bila tatizo lolote. Wasiliana naye leo kwa namba hizi hapa. Mwanangu Juma Mwanja, endelea kuwapendezesha. Umetisha sana mtu wangu wa nguvu. Na bila kupoteza muda, acha tuanze.
Yanga wameuacha mpira wao.
Jaribu kujiuliza maswali kadhaa. Yanga bora na hatari uliiona katika mechi gani? Dhidi ya Azam na dhidi ya Simba ngao ya jamii. Lakini pia dhidi ya KMC na dhidi ya JKT Tanzania ligi kuu Tanzania bara. Uzuri wa Yanga katika mechi hizi ulikuwa wapi? Jibu ni ubora mkubwa timu ikiwa haina mpira. Siri kubwa ya matokeo makubwa katika mechi za awali za Yanga ni pressing. Timu ikiwa haina mpira na kushambulia kwa haraka muda mchache baada ya kupora mpira. Kukaba kwa nguvu kuliwafanya wapinzani kuwa katika presha kubwa, presha ambayo ilipelekea kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Lakini pia kasi wakiwa na mpira kuliwafanya wapinzani kuchoka na hata kuruhusu magoli. Kama umezitazama vizuri zile mechi za Yanga anashinda goli 5-5, utakubaliana na mimi kuwa kazi ya Yanga katika kipindi chote cha kwanza ilikuwa ni kuhakikisha wapinzani wanateseka. Yanga ilihakikisha inawachosha wapinzani kwa kuwapeleka mkuku mkuku. Wapinzani wengi walistahimili mapigo ya Yanga ndani ya dakika 45 pekee. Yanga walipata magoli mengi kipindi cha pili, kipindi ambacho wapinzani tayari walikuwa wameshachoka hoi bin taabani. Hii maana yake Gamondi alihakikisha mpinzani anachoshwa kwanza kabla ya kufungwa goli nyingi. Yanga walikuwa kama chatu tu, hawezi kukumeza bila kukuvunja-vunja kwanza. Hii jeuri ililetwa na faida ya kifalsafa, falsafa ya pressing. Kitendo cha Yanga kuacha falsafa ya pressing kiliwapa wapinzani uwezo wa kustahimili mashambulizi yao ndani ya dakika 90 na muda mwingine hata kuwafunga kama walivyofanya Mbogomaji Ihefu FC.
Kocha Gamondi bado anafanya majaribio.
Kuna mtihani ulimkuta na hadi sasa hivi naona bado unamchanganya kichwa, hajui afanye nini.
Je, ni mtihani gani huo?
Mechi ya kwanza dhidi ya Asas Djibouti ndiyo mechi iliyoanza kumpasua kichwa, hasa kwenye falsafa anayotakiwa kuitumia.
Kivipi?
Katika mechi za awali za Gamondi alikutana na timu zilizo vizuri kwenye umiliki wa mpira kama Azam na Simba. Timu za aina hii ni rahisi sana kuzitesa kwa kutumia falsafa ya pressing, kwa kuhakikisha timu inakaba kwa nguvu muda mchache baada ya kupokwa mpira. Gamondi dhidi ya timu kama hizi aliamua kuwaachia wafanye build up kuanzia golini kwao, kisha yeye kuhakikisha anauchukua mpira ukiwa ukanda wa kati au ukanda wao pembeni mwa uwanja kwa kuwakaba kwa nguvu, kuwashinikiza wafanye makosa na hata kuwafunga. Maana yake silaha kubwa ya Gamondi ilikuwa ni vipindi vya mpito, vipindi ambavyo mpinzani huwa hayuko kwenye mikao sahihi ya kiulinzi. Mtihani ulianzia pale alipokutana na timu isiyomiliki mpira. Maana yake Yanga wakiwa na mpira walitakiwa kupambana na kuona namna nzuri ya kulifikia lango la mpinzani bila kutegemea faida ya vipindi vya mpito. Hiki ndicho kinachomfanya Gamondi ashindwe kuelewa kipi kizuri cha kufuata. Je, acheze kwa kutegemea vipindi vya mpito au acheze kwa kulisakama lango la mpinzani kwa kumiliki mpira? Katika mechi hizi nne kuanzia ile ya El Merreikh kule nchini Rwanda, Gamondi aliamua kutafuta matokeo kwa kumiliki mpira. Yanga ikajikuta high press kama ilivyokuwa inafanya hapo awali. Yanga ikajikuta hata ikiupora mpira haiwi haraka na matokeo yake iliendelea kumiliki mpira taratibu. Hii ilitoa muda kwa wapinzani kurudi katika maeneo yao ya kiulinzi na hata kuwadhibiti Yanga.
Je, pressing ya Yanga imebadilikaje?
Yanga wamejisahau kwenye pressing. Mechi za awali walitengeneza maumbo ya pembe tatu mengi, lakini pia ilikuwa mmoja ana press kwa kutazamana na adui, huku wawili wakitokea pembeni yake kulia na kushoto. Aina hii ya pressing iliwatia pressure kubwa wapinzani na hata kuporwa mpira. Yanga wamelisahau hili. Kwa sasa hivi anaenda mmoja na hata huyo mmoja afiki kisawasawa. Kwa sasa Yanga hawapresi bali wanaweka utando wa kumzuia mpinzani asipige pasi ya ndani au pasi ya kuelekea langoni kwao.
Subiri kidogo.
Kupress kuko kwa aina mbili. Kuna kunyang'anya mpira ili kushambulia kwa haraka na kwa kushtukiza. Halafu kuna ile pressing ya kumzuia mpinzani asipige pasi ya mbele. Yanga ya mechi za awali ili presi kwa kunyang'anya, lengo ikiwa ni kushambulia vipindi vya mpito. Yanga ya sasa iliyojisahau inakaba ili kuzuia mpinzani asipige pasi.
Acha nisisitize hapa.
Yanga imejisahau hapa, nawakumbusha ili warudi kwenye soka lao. Lakini pili, Yanga imejisahau kwenye uharaka. Yanga ya mechi za mwanzo ilikuwa haraka sana. Uharaka wa mashambulizi yao ulitokana na uharaka wao muda mfupi baada ya kuupora mpira. Aina hiyo ya uchezaji kitaalamu huitwa transition play. Hii ni aina ya uchezaji inayohusisha kuvishambulia vipindi vya mpito zaidi, hasa muda mfupi kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia. Lakini tatu, Yanga imejisahau kwenye utukutu. Yanga ya mwanzoni ilikuwa kila mchezaji ni mashine ya kazi, kila mmoja anajitoa hadi mwisho wa uwezo wake, kila mmoja anakaba kwa nguvu, kila mmoja ana ari, anamzuka na vibe la kushambulia tu muda wote. Kumbuka Yanga ile ilikuwa ndiyo inayoongoza kwa madhambi kila mechi, ilitumia nguvu kweli kweli. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Ihefu kiulinzi, Yanga ilizidiwa maeneo mengi sana kiasi kwamba unaona kabisa uwezo wao wa kiulinzi ulikuwa ni mdogo mno. Ihefu waliingilia mchezo mara 16, Yanga wakifanya hivyo mara 6 pekee. Ihefu walipiga tackles 13, Yanga walipiga 9. Ihefu walifanya clearance 11, Yanga walifanya mara 4. Ihefu waliblock mipira mara 3, Yanga wameblock mara 0. Ihefu walifanya madhambi mara 14, Yanga walifanya mara 7. Offside Ihefu walikutwa mara 5, Yanga walikutwa mara 2. Hizi ni takwimu zinazoonyesha Ihefu walikuwa aggressive zaidi ya Yanga. Ihefu waliutamani mchezo zaidi kwa kushambulia haraka walipopata nafasi, kwa kukaba kwa nguvu na kwa nidhamu kubwa ya kimbinu. Ihefu walifanikiwa, Yanga waliingia kwenye mtego na matokeo yake wakadondosha alama.
Yanga dhidi ya Geita Gold.
Katika mchezo dhidi ya Geita Gold, Yanga imeibuka na ushindi wa goli 3. Kimbinu walikuwa vizuri, japo sio katika level kubwa ya kusema tayari wamerudi kule wengi tunakokutaka. Yanga ilifanya pressing lakini sio sana. Yanga ilishambulia lakini sio kwa kasi kubwa. Lakini pia lazima nikiri kuwa takwimu zao kiulinzi dhidi ya Geita ni kubwa zaidi ya zile dhidi ya Ihefu. Maana yake kuna vitu viwili vikubwa hapa. Kwanza, huenda Yanga inaanza kurudi. Kocha ameanza kuona ni wapi alikuwa anakwama na wapi asawazishe ili mambo yakae sawa. Lakini pili, huenda performance ile ni matokeo ya kipigo dhidi ya Ihefu. Ili kujua kipi ni kipi, tunahitaji kuwatazama tena Yanga katika mechi mbili zijazo, dhidi ya Azam Oktoba 25, dhidi ya Singida Oktoba 28, kabla ya dhidi ya Simba Novemba 5. Katika mechi hizo mbili, pima vitu vikuu viwili. Kwanza ni uwezo wa Yanga kupresi, aina ya pressing wanayoifanya, na pili, pima uharaka wao katika vipindi vya mpito. Ukubwa wa takwimu katika vitu hivi viwili vitakupa jibu kama Yanga imerudi au bado iko kule kule. Kwa nini nasisitiza sana hivi vitu viwili? Kwa sababu Yanga ikiwa vizuri hapo inaweza kupata ushindi mbele ya yeyote yule, akiwemo huyo Al Ahly. Hii ni homework kwa Gamondi kujua kama ana nguvu ya kuisoma hii hali au hana nguvu hiyo. Binafsi natarajia kuyaona mabadiliko. Kwa leo acha niishie hapa. Kama umeupenda uchambuzi huu, hakikisha unatusapoti katika ununuzi wa vifaa kwa madini mengi zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.